Ni matajiri ndio walifuta kiongozi ndio mkagoma.
Yes. Mimi ni jina ni Thomas Kipkemboi. Nafanya na Kenya Plantation and Agriculture Workers Union. Tumetumwa hapa kwa sababu kulikuwa na shida ambayo wafanyikazi wamesimama. Wafanyikazi hao ambao wako nyuma yetu wako na mambo mengi ambayo inafuata hawa. Kitu ya kwanza ambayo tunasema ni ya kwamba management wamechukua hatua ya kusimamisha kiongozi ya wafanyikazi ambao walichaguliwa. Kiongozi ambao alichaguliwa na wafanyikazi hapa ni mwakilishi wao kama shop steward ambaye amekuwa akiwakilisha hawa tangu wakati alipochaguliwa na hawa wafanyikazi. Shamba hili kumekuwa na mambo ya victimization mingi ama kuna dhuluma mingi ambayo inaendelea kwa hii shamba. Hii shamba hawana protective clothing ile wanatumia, ni wachache tu peke yake ndio mnaona wanafaa, lakini wengi hawana uniform, hawana gumboots. Inafaa wapatiwe na kampuni gumboots ya kuweza kutumia ili waweze kupata protection katika shida ambayo wanapata kwa shamba. Kuna madawa iko mingi, madawa ambayo kampuni hii wanatumia. Tunataka pia serikali waweze kuchunguza kama ni dawa ambayo ni zile zilikuwa ban, ambayo ilikuwa ilipigwa marufuku katika dunia mzima, na tunataka kujua kama wao bado wanatumia. Jambo la tatu ni ya kwamba kampuni hii aliahidi wenyeji hapa wakati aliponunua shamba, na akasema ya kwamba atawapatia stima, atawajengea shule, atawajengea dispensary, atawaletea maji, kwa sababu ukiangalia katika area hii yote huwezi kuona mahali kuna stima, na ni surrounding areas hapa yote hakuna stima yote ambayo wao wafanyikazi hao wanatumia. Hata wakaaji wa area hii hawana stima. Kwa hivyo tunaambia kampuni namna hii ili waweze kuleta uhusiano mwema kati ya wafanyikazi na raia wa area hii, waweze kuprovide hizo vitu ambayo wananchi wanaweza kutumia hapa, zile ambayo tumesema. Nikija kwa mambo ya wafanyikazi wetu hapa ambayo mnaona wamesimama leo, ni kwa sababu wamesimama kwa sababu ya kudai haki zao na haki ya mmoja wao ambao wamesimamishwa na kampuni ambaye ni kiongozi wao. Na hapa tulikuwa na chama ambaye imewadanganya wafanyikazi kwa muda mrefu. Wanachukua pesa yao every month ambayo wameshikana pamoja na management kukatia hao pesa na kuchukua 30% ya hiyo pesa yenye wanakata ili waweze Chege mwenyewe ambaye ni human resource manager aweze kuzitumia pesa hizo ambaye yeye mwenyewe aje toa jasho. Kwa hiyo na pati ya hiyo mshahara, hizo pesa ambaye anachukua ni sehemu ya mshahara ya wafanyikazi hawa ambao wako nyuma hapa. Kwa hivyo amekata for 3 months, ambaye tunasema hizi pesa lazima Chege arudishe. Hii chama ambayo inakuja kudanganya wafanyikazi hapa ni chama ambaye haina uwezo yote. Kotini iliamua ikasema yeye afai kurecruit wafanyikazi katika shamba lolote. Yeye alikuwa partner court ya kwamba yeye asirecruit wafanyikazi wote katika kila shamba. Na yeye sio general secretary, ana any official position ambaye ana hold. Wafanyikazi mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 waliresign kutoka hiyo chama na kuingia chama cha Kenya Plantation and Agriculture Workers Union, ambaye wafanyikazi hao ukisikia vile nasema wamefurahia hiyo chama. Sababu ni chama ambaye inaongozwa na Daktari Francis Atwoli ambaye ni Secretary General wa COTU. Kwa hivyo tunasema kama union tunataka kampuni a recognize union ambaye iko na position ama stance yao ya kwamba kuna vitu ambao wanafuata. Kama union ya Kenya Plantation iko na ofisi mahali wafanyikazi wanaweza kimbilia, iko mahali inaweza kuwakilisha, iko companies ambaye tunawakilisha pamoja na kampuni hii ambaye wakiingia Watakuwa wamewakilishwa katika kampani zote ambaye wameingia katika AEA. Kwa hivyo sisi tunasema hivi kama union, kama kampuni tumepea hawa vitu ambayo ilikuwa natakana tukubaliane leo, kwa sababu wafanyikazi walianza jana na iko leo, kesho watakuwa hapa, Jumapili watakuwa hapa, Jumatatu watakuwa hapa, mpaka kampuni wakuje hapa ili tuongee na hawa na wakubali kurudi kazi. Na ile kitu tuna demand, ile kitu tunataka sasa, hatutaki Chege sasa kuja kuhold mkutano. Ile tunataka director mwenyewe. Sisi tunahitaji director mwenyewe akuje wapi? Ili tukubaliane wafanyikazi warudi kazi. Na ikiwezekana Chege kwa sababu ameshindwa na yeye hajasomea human resource manager, yeye awekwe kando na HR manager, awe manager ambaye amesomea human resource management akuje hapa aongoze kampuni hii, kwa sababu kama Chege angekuwa amesomea hizo mambo yote ile alifundishwa, ndio angekuwa ameleta hapa leo uhusiano mwema hiyo, na angekuwa amerudisha wafanyikazi under terms ambayo tutakuwa tumekubaliana naye. Na kwa hivyo kama hajakubali, wafanyikazi tutakuwa hapa leo, kesho, Jumapili mpaka Monday. Ikifika Monday tunahitaji sasa muhindi akuwe hapa ili tumalizane naye. Na kwa hivyo tumeambia wafanyikazi hakuna mtu ataingia kazi mpaka siku ya Jumatatu, mpaka muhindi mwenyewe akuwe hapa. Na kwa hivyo tunasema asanteni wafanyikazi kwa umoja wenu, na hakuna hata moja, hakuna hata moja, hata kupitia huko nyuma mwenye ataingia huko ndani kabisa. Mutakuwa mmetusaliti na mtakuwa mmepoteza kila kitu. Na kwa hivyo tunaomba nyinyi mkue hapa, tukue pamoja na ninyi mpaka mwisho. Asanteni.